Septemba, jumla ya watu 16 wamefariki katika mazingira ya hasira ya kujinyonga, wakiwepo wanafunzi watano kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Haya matukio yametokea kwa kipindi cha kuanzia Januari mpaka mwezi wa 9, kwa kipindi cha miezi 9 tu. Kwa hiyo kwa wale tuliosoma mahesabu, ina maana ikifika Disemba wataongezeka, watakuwa 21, kwa sababu Januari Septemba walikuwa 16. Kwa hiyo ina maana kuanzia Januari Disemba watakuwa 20, 21. Na katika shule tuliyoko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio katika shule inayoongoza kwa wanafunzi kujinyonga. Niombe tu niongee kitu kimoja. Wilaya ya Mbeya mjini, idadi ya watu ambao wamejinyonga, jumla ya matukio yaliyoripotiwa ni 16, yaliyohusisha wanafunzi ni matukio matano, yametokea wilaya ya Kyela matatu, wilaya ya Mbeya moja, wilaya ya Mbarali moja. Mbeya mjini kuna matukio matatu ya watu kujinyonga. Chunya yako mawili, Rungwe yako mawili, Kyela jumla ni manne, Mbarali mawili, Mbalizi matatu, jumla 16. Sababu zinazochochea watu kujinyonga, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, moja tumehisi ni msongo wa mawazo. Cha pili ni wanafunzi kuacha kufanya shughuli za wanafunzi, wanajihusisha na masuala ya mapenzi kwa muda mdogo. Lakini cha tatu pia ni ulevi unaosababishwa na walezi au wazazi. Kwa hiyo wanawafanyia harassment wanafunzi, wanafika mahali wanashindwa kujicontrol, wanaingia kwenye hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeyasema haya kwa sababu yanaumiza. Tuko kwa wanafunzi, wanafunzi hawa tunawategemea sana. Hawa ni watoto wetu, ni wajukuu zetu. Bado mna ndoto zenu za kufanya mambo makubwa kwenye serikali yetu. Trendi ya kwenda kufa vifo vya wanafunzi 6 ndani ya kipindi cha miezi 9 tu hichi haipendezeshi serikali. Lengo letu kama sisi polisi tunasema usalama wa raia na mali zao, usalama wa wanafunzi, msinyanyaswe. Na jeshi la polisi tumejipanga vizuri, tuna dawati la jinsia liko kituo chochote cha polisi ukienda utakikuta. Mwanafunzi yote ukipata tatizo unaona linakusumbua, mzazi au mlezi anakunyanyasa labda unavyoona, lakini mimi wakati mwingine wazazi walezi ni wajibu wao kuwalea ninyi watoto. Baba hawezi kuona wewe amekuleta shuleni kulipia ada, wewe shuleni hutaki kuja, unakwenda kwenye makundi mengine ya ajabu ajabu. Haitawezekana. Baba lazima akuonye. Rizika na kuonywa na mzazi wako. Ukiona umekosa kabisa, nenda kwa walimu. Walimu ni waombeni pia kama walezi, kama tulivyo na sisi. Mwanafunzi yote mwenye tatizo naombeni mhold hiyo ishu yake vizuri, isije kaleta madhara kama haya yanayotokea. Yanazuilika kabisa haya. Kwa sababu ukiangalia chanzo unakiona. Huyu mmoja alikuwa anauza dukani, alichaguliwa kwenda sekondari kusoma. Mjomba wake akamwambia wewe kauze duka usiende shuleni huko. Mtoto akachukia pale pale akajinyonga. Unaweza ukajinyonga kwa sababu umeambiwa usiende shule. Huwezi kutafuta mbinu nyingine wanafunzi. Maisha yapo, lakini maisha yanahitaji ufuate kidogo taratibu. Sikiliza ya wakubwa, yamekuzidi, nenda kwa mwalimu wako wa darasa muelezee, nenda kwa mwalimu mkuu msaidizi yupo hapa amesema mwalimu mkuu yupo, muelezee shida zako. Zikikwama nyingine umeona tatizo ni kubwa kabisa, nenda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, naye ana dawati na kamati iko pale, itakusaidia kwenye shida ulionayo. Lengo na madhumuni tunataka tupunguze hii. Lakini naamini wengine mnanyanyaswa na wazazi ambao ni walevi. Wanakwenda huko wamelewa, wamerudi, anaanza kucharanga, wewe unajihusisha na mapenzi, sijui kama alikuona. Ana hisia tu. Inawezekana wakati mwingine haiko sahihi sana. Hilo nalo kama wapo, toeni taarifa kwenye dawati vituo vya polisi. Tunaelewana eh? Poleni sana kwa hilo, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikushukuru kwa kunipa hii nafasi. Niwaombe sana wanafunzi, usikubali kujinyonga. Maisha ni wewe mwenyewe, usikubali kabisa kuondoa maisha yako. Kama umechoka, umekwama nini, nenda kamuone Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa wilaya ya Kinani atamuona mkuu wa mkoa, watakusaidia. Kama unaona ni mzazi anakunyanyasa, basi serikali sikivu hii inaweza ikajua mbinu nyingine ya kuweza kusaidia. Hata shule ya boarding nyingine inaweza kupelekwa na serikali ikakulipia kule kwenye shule ya boarding. Sawa? Serikali oye!